Kuna vitu ambavyo ni muhimu kwa kila Mkristo kuwa navyo ili kuimarisha mahusiano yake yeye na Yesu Kristo. Leo nitaenda kushare na nyie vitu hivi vitatu muhimu. Muhimu nikimaanisha ni vitu ambavyo kila Mkristo anatakiwa kuwa navyo ili kuimarisha mahusiano yake yeye na Kristo. Usiache kuangalia video mpaka mwisho, and I promise you utaenda kujifunza vitu vingi na hakika kuna mengi ambayo utajifunza. And let's start with the video. Kila Mkristo ambaye anamwamini Yesu Kristo na ambaye ameamua kusurrender maisha yake completely kwa Yesu ni lazima awe na uhusiano imara na Yesu Kristo. Ni kama tu mahusiano mengine, lazima kuwa kuna kile kitu ambacho kinakuwa kinaimarisha au kina connect hawa watu katika mahusiano yao. Kwa hiyo nitaenda kuongelea vitu vitatu ambavyo ni practical ambavyo unaweza ukavifanya ili kuimarisha, ili kuwa strong, kwa sababu kiini cha Ukristo ni kuwa na mahusiano strong na Yesu Kristo. Lazima kuwa na ile intimacy, uhusiano wa karibu kati ya sisi tunaoamini na kati ya Yesu Kristo. Kitu cha kwanza ni sacrifice, kujitoa dhabihu. So hapa siongelei sacrifice ya pesa, ya mali, ya vitu, siongelei sacrifice ya namna hiyo, naongelea dhabihu ya mwili, kwa sababu Biblia inasema toeni miili yenu kama dhabihu takatifu, maana ndio ibada kamili na ibada ambayo inamfurahisha Mungu. Kwa hiyo kuitoa miili yetu katika kumtumikia Mungu, hiyo ndio ibada ambayo Mungu anaipenda na ambayo Mungu anaifurahia. Tunaitoaje miili yetu dhabihu? Cha kwanza ni kufanya kile ambacho mwili unataka ufanye, or not doing your fleshly desires for the aim of doing what your spirit desires. Unajua kwamba miili yetu ipo katika kupigana na roho zetu, yaani miili yetu ina tendency ya kutaka kufanya vile vitu ambavyo roho zetu hazitakiwi kufanya. Kuna vitu ambavyo miili inakuwa inataka kuifanya ambavyo havileti utukufu kwa Mungu, labda kunywa pombe, kuvuta sigara, ku have sex before marriage, kulala, yani just kulala lala, yani you just sleep, hutaki kuomba, yani mwili hautaki kuomba, mwili hautaki kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo ukiokoka na kama uko serious na mahusiano yako na Mungu, you will sacrifice your body. Kama unalala tu muda wote na unashindwa kutafuta muda wa kuomba au muda wa kusoma neno la Mungu, you have to sacrifice now. Kama you are serious with your Christianity journey, you have to sacrifice your flesh for the aim of hearing from God. Inabidi utenge muda wa kusoma neno, inabidi utenge muda wa kusali. Siongelee kwa namna ya kidini, siongelee udini hapa, ninaongelea kuimarisha uhusiano wako na Yesu Kristo. Kwa hiyo cha kwanza ni kusacrifice, kuavoid doing what your body desires to do and doing what God wants you to do. Alafu cha pili, stop doing what others are doing, kwa sababu tukiangalia katika dunia sasa hivi kuna a lot of influences, yaani kuna vitu ambavyo ni viovu lakini vimefanyika kuwa ni vitu vya kawaida. Lakini kama wewe mtu ambaye umeokoka, umepewa wisdom ya kujua kitu ambacho ni cha kufanya na kitu ambacho sio cha kufanya. Kwa hiyo sacrifice ni pale kwamba okay, my friends are doing this, my family are doing this, hichi kitu kinaonekana cha kawaida, lakini kwa sababu niko serious na mahusiano yangu na Mungu, kwa sababu nimeokoka na nampenda Yesu, I will sacrifice my body. Sitafanya hivyo, nitafanya hivi. Kuna trends ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba it is fine labda ku move in na boyfriend wako, mwanze kuishi kama watu kwenye ndoa wakati hamjaoana. Sasa hivi kinaonekana ni kitu cha kawaida, but ni kitu ambacho ni dangerous. Umeona eh? Kwa hiyo kama umeokoka, you will sacrifice. Unasema hata kama ninataka kufanya kitu kama hicho, lakini I will not do it until the right time comes. Nitafanya kile ambacho ni Mungu anataka mimi nifanye kwa wakati huu. Tukiongelea kuhusu sacrifice, kujitoa dhabihu, hatuongelei kuhusu kitu ambacho ni cha fedha au mali. Tutakuwa tunafanya hivyo lakini for the wrong reason, na tunakuta hatuoni matokeo kwa sababu zile ambazo sio sahihi. Lakini kama tukiweka msingi wetu kwamba tunaanza kujitoa dhabihu miili yetu kwanza, tunakuza mahusiano yetu na Yesu Kristo. Hapo tukishakuwa kwamba kila kitu tutaweza kukifanya hapo kina flow out of our relationship with Christ. Kama tutatoa mali zetu au vitu vyetu, tutatoa kutokana kwamba mahusiano yetu na Yesu Kristo yameimarishwa, tunampenda Mungu, ndio maana tunatoa. Umeona, sio sababu nyingine tofauti na hiyo. Kitu cha pili ni utii, obedience. Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa kama vinashabihiana, yani vinaendana. Kwa hiyo ndio maana nasema ni vitu ambavyo inabidi uvifanye vyote. So una sacrifice alafu you do not obey. Kwa hiyo obedience, it is another thing ambacho kila Mkristo inabidi awe nacho ili mahusiano yetu na Yesu Kristo yakapate kuimarishwa.
Yesu anasema kama unanipenda utafanyaje? Utatii neno langu. Kama unanipenda utalitii neno langu na utalifanya. And that is the love language of Jesus Christ. Kama unampenda, show him by obeying what he's telling you to do. And sometimes naweza nikaongea hapa nikasema, "Oh, Jacqueline, she's perfect, she's obedient, ndio maana naongelea hili." Lakini ni, kama kitu ni muhimu ambacho naamini kwamba inabidi Wakristo tuwe navyo, I will share it with you guys. But also I'm struggling katika hichi kitu kuongelea, to be honest with the obedience ni kitu ambacho mwenyewe kinanisumbua sometimes. Kwa hiyo ni neema tu ya Mungu ambayo inakuwa inanisaidia, ni neema Mungu ambayo inakuwa inanisaidia mara kwa mara. Kwa hiyo obedience ni kitu muhimu. Kama Mungu amekuambia fanya kitu without thinking au without kuanza yani bila kuanza kuuliza opinions za watu wengine kuhusu ile swala, kama una hakika Mungu amekwambia ufanye, fanya. Kama huna mtu wa kumwambia au kama hata wachache uliowashirikisha wamekwambia negatively au wamekupinga au wamekwambia haiwezekani, vitu kama hivyo, just do it. And kitu ambacho mimi ni binafsi nimejifunza ni kwamba Mungu akikwambia ufanye kitu, hauna sababu ya kumwambia mtu mwingine. Fanya. Kama wata notice watakuuliza, utawaambia, au fanya afu ndo uambie, kwa sababu most of the times Mungu akikwambia ufanye kitu wengine hawataelewa, na mara nyingi kwa sababu Mungu anatuambiaga tufanye vitu ambavyo havi make sense. Kwa hiyo mara nyingi tunavyoshirikisha watu wengine, unakuta sasa ndo wanaanza kukuambia, "Hicho kitu haiwezekani, kwanza hamna mtu aliye kufanya kitu kama hiko, au usifanye hivyo vitu ni ushamba, au usifanye hiki, usifanye hiki." Kuna opinions nyingi ambazo ni against. Sasa Mungu anakuambia ufanye kitu, ukianza kuambia watu, unajikuta unaanza kuanza kujiuliza, unaanza kudoubt. Yani hivi ni kweli Mungu ananiambia nifanye, au labda ni imagination zangu au ni akili zangu, au labda sijamsikia Mungu vizuri. Mbona anachoongea huyu mtu ni kama point itakuwa mimi sijasikia bana. Kwa hiyo sasa nimuulize tena Mungu, umeona? Kwa hiyo inaweza kuwa ni process, yani inakuwa yani una prolong the process, yani kwamba hatua kitu ambacho ilibidi ufanye chap, unakuta sasa unaanza kukidelay kwamba kwanza niombe tena vizuri. Kumbe Mungu alichokuambia ulisikia vizuri, lakini ulichokosea ni kuuliza watu. Let's take an example from Abraham. Abraham aliambiwa na Mungu nenda kamtoa Isaka, hakumwambia mke wake. Early in the morning akaamka akaenda kufanya kile ambacho Mungu alimwambia afanye. And the end of the day akapata impact nzuri ya kile kitu ambacho ilibidi afanye. He obeyed. Alikuwa anajua kabisa kwamba hichi kitu nikienda kumwambia mke wangu response yake itakuwa hii. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni kumtii Mungu afu na kuona impact zitazokuja. Umeona? Kwa hiyo most of the times Mungu akituambia tufanye kitu, let's take a step. And I encourage you, ni vitu ambavyo tuna struggle obvious, yani guys, naongea hivi vitu ni vitu vitatu nimesema, I will share the last one. Lakini ni vitu ambavyo vyote ni vigumu, lakini when we sacrifice ourselves and when we obey, the impact is mind blowing, kwa sababu Mungu haanzishagi vitu afu akaishia kati, na haanzishagi vitu ambavyo mwisho wake ni mdogo. Anaanzisha vitu ambavyo unajua hivi vitaenda kuchange the world, kwa sababu that is what God wants. Anapoweka vitu ndani yetu, lengo ni kuchange the world, lengo ni kuinfluence the world, yaani lengo ni ku share love and ku just share love to other people na ku bring life to this world. Umeona eh? Kwa hiyo usiogope. Mungu amekwambia fanya kitu fulani ambacho haki make sense, sio tu kwa watu wengine, ila hata kwako mwenyewe. As long as you're sure you know the voice of God na unajua kabisa ni Mungu kasema, just step out and do it, and the impact na kuhakikishia itaenda ku blow your mind. Partial obedience, it is not obedience at all. Yaani bora usitii kuliko kupartially obey. Nikisema partially ni kwamba utii nusu. Anakwambia Mungu ufanye, Mungu anakwambia ufanye kitu fulani, unafanya nusu afu kingine unaacha kwa sababu yoyote ile. Lakini Mungu akikwambia, yani obedience kwa Mungu ina count pale unapofuata every instruction ambayo atakwambia. Let's take an example from Noah. Noah alivyoambiwa ajenge ile safina, alifuata every instruction, yani hata zile small details ambazo Mungu alimwambia afanye hakuzipuuzia wala kusema hichi najua nitakifanya bana, mimi ni professional fulani. Kwa hiyo alifuata every each small instruction, sababu Mungu anapokuambia kitu inamaanisha ana mchakato mzima ambao wewe inabidi upitie ili ile jambo uanze kulifanya, lakini pia ili uendelee kulifanya ile jambo. Umeona? Make sure you follow the instruction, na kama hajakupa every details, ask him, muulize. Okay, Mungu umeniambia nifungue shule, nifungue wapi? Nifungue lini? Shule iwe ya primary, ya secondary, au iwe ina vitu inafundisha vitu gani? Umeona, details kama hizo ni muhimu sana.
Umeona? Na unapokuwa unamuuliza Mungu vitu kama hivyo ambavyo vinaonekana vidogo, vinakuwa vinakuza mahusiano yako na Yesu Kristo, lakini pia vinakuwa vinajenga msingi wa hicho kitu ambacho umekifanya. Tokea watu wakikwambia unachokifanya sicho, like wanakuambia vitu ambavyo vinakuwa vinakukatisha tamaa, still unakuwa una msingi kwamba nilimsikia Mungu na alinipa details na alichoniambia nifanye ni hiki na nimekifanya. Kwa hiyo ninachokifanya ni sahihi hata kama hakimake sense. Umeona? Kwa vitu kama hivyo, kumuuliza Mungu vitu vidogo katika kile kitu ambacho anakuambia ufanye na kuvifanya ni vitu ambavyo pia vinakuza uhusiano wako na Yesu Kristo, kwa sababu utakuwa unamsikia clearly kwenye kile ambacho anakuwa anakuambia. Kwa hiyo partial obedience, it is not obedience at all. Yaani ni bora usiobey kuliko unaobey partially. Mungu anakuambia fanye kitu, fanye kitu kwa ukamilifu kutokana na vile alivyokuelekeza. Kitu cha mwisho ni consistency, mwendelezo. Biblia inasema yule aliyeanzisha jambo jema mioyoni mwetu anaweza kuliweka katika ukamilifu wake hadi kuja kwa Yesu Kristo. Umeona eh? Vitu ambavyo tunakuwa tunavianzisha kwa ajili ya Yesu Kristo, huwa una hakika kwamba hilo ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako na ana uwezo wa kuliweka into ukamilifu. Hii ni issue ambayo mimi Jacqueline imenisumbua sana na I'm healing from that, lakini pia ninajifunza, ndio maana nina share na nyie watu. Mara nyingi Mungu anakuwa ananiambia mimi labda Jackie, anzisha maombi nyumbani. Kwa hiyo nitaanzisha labda maombi ya familia. Wiki ya kwanza, wiki ya pili nimechoka, siwezi tena kuamka. Kwa hiyo mimi nisipoamka wengine hawaamki. Kwa hiyo maombi yanakuwa yameishia hapo. Au anzisha Bible study. Ni mara kadhaa nimekuwa nimejitahidi, lakini imekuwa ni ngumu, lakini neema ya Mungu imekuwa ikinitia nguvu. Lakini ni kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua. Sio kama naongea haya kwamba mimi ndo nimetiki kwenye haya mambo, ni vitu tu muhimu ambavyo na share na nyie ili tukapata kukua pamoja, na hili ndio lengo la channel yangu. Katika ninavyo share imani yangu, haimaanishi kwamba nipo perfect kwenye hicho kitu. Ni kitu ambacho ninakuwa nimejifunza au nipo kwenye process ya kujifunza. Kwa hiyo ndio maana nakuwa na share na nyie. Kwa hiyo consistency, mwendelezo. Yaani kuna ile procrastination spirit ambayo inasumbua Wakristo wengi. Ndio maana tunakuwa tunajiona tuko stagnant katika mambo fulani. Kumbe ni sisi wenyewe, au tunakuwa tunamuona kwamba Mungu sio mwaminifu kwenye kile ambacho anatuambia tufanye. Kumbe God is always faithful. But hivi vitu vina prey on two both parties, us and God. Kushirikiana na Mungu katika kukamilisha lile jambo ambalo ametuambia tufanye. Nilivyowaambia vitu hivi vinaendana. Sacrifice cha kwanza, you have to sacrifice your body kufanya kila kitu. Kama ndio amesema uamke saa 11, sacrificing your body kuamka saa 11 hata kama hutajisikia. Lakini cha pili, obeying, kwa sababu Mungu amesema hata kama our body does not feel, we have just to obey, kwa sababu Mungu hasemi tufanye vitu kwa lengo la kutuumiza, anasema tufanye vitu kwa lengo la kutukuza na kutufanya tuishi maisha ya furaha na ya kusudi hapa duniani. Alafu cha mwisho ni consistency, kuwa na mwendelezo. I know, I know, I know consistency ni kitu ambacho kinatusumbua Wakristo wengi. Yani we procrastinate in everything. Yani mara nyingi, so, okay, naomba niongelee tu kwa upande wangu, lakini najua ni kitu ambacho kinatusumbua wengi. Yani hatufikii mwisho wa lile jambo ambalo Mungu ametuambia tufanye. Kwa consistency is the very part, yani it is the important part, kufanya jambo ambalo Mungu anataka ufanye, lakini kwa mwendelezo hadi lifikie ukamilifu. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunaona stagnant, kama tunajikuta tuko stagnant katika vitu vingi, kumbe sababu we are not consistent. Yani hatuna ile hali ya kuwa na mwendelezo katika ile jambo ambalo Mungu ametuambia tufanye, kwa sababu tunaishia kukata tamaa mapema au tunasikiliza kelele za nje nyingi ambazo zinatufanya kukata tamaa mapema. Kwa hiyo consistency ni kitu ambacho hata mimi kinanisumbua and I'm learning, najifunza, nipo katika safari ya kujifunza. Kwa hiyo nataka nijifunze pamoja na nyie. I'm very sure tutakuwa pamoja na tutakuwa consistent katika kile Mungu ambacho ametuambia tufanye bila kujali tunajisikiaje au watu wanasemaje. Kitu cha mwisho ambacho ni muhimu ni kwamba Christianity journey was not made for us to do it alone. Mungu alitupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika safari yetu hii ya kufanya mambo matatu ili kukuza mahusiano yetu na Yesu Kristo, ni lazima tumtegemee Roho Mtakatifu. I promise you, I promise you, I promise you. Ukifanya hivi vitu kwa kujitahidi, kufumba na kufumbua, utajikuta umekata tamaa. Umeona? Kwa sababu unafanya kwa kujitahidi, na mara nyingi utachoka mapema kwa sababu unafanya kwa kujitahidi. Ila ukimtegemea Roho Mtakatifu kukuongoza katika every details ambazo unatakiwa kuzifanya ili kuleta hilo jambo ambalo Mungu amekwambia ufanye kwa ukamilifu, kwa ukamilifu wake, itakuwa rahisi zaidi kwako. Kwa hiyo usimpuzie Roho Mtakatifu, usijifanye kama humjui, usijifanye kwamba okay, Ninajua Mungu anataka nifanye hiki, kwa hiyo naweza kufanya. Roho Mtakatifu, I don't need you. Usijidanganye, we need the Holy Spirit in everything. Umeona? Kwa when in sacrificing our body, we need the help of the Holy Spirit. In obeying, we need the help of the Holy Spirit. In being consistent, we need the help of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu unaye. Kama umeokoka una Roho Mtakatifu na yeye atakuongoza katika hii safari. Usifanye peke yako. This marks the end of our video. Naamini mtakuwa mmejifunza and I told you guys at the end of this video utakuwa umejifunza na naamini utakuwa umejifunza. Kwa hiyo nitafurahi kuona comment yako, kitu gani ambacho umejifunza au kitu gani ambacho unatamani ningecover au kitu gani ambacho unataka kuongezea. Comment down kwenye comment section below and I'll be so happy to see your comments, guys. Remember, it's about Jesus Christ and it's about fun. Until next time, bye.